Studio alikuwa ana uhakika yeye ndo wa kwanza Roho Mtakatifu alimshukia, akasema enenda kanene kwa yule mtu. Achukue kipande cha keki ambaye alikuwa wa kwanza. Wewe bibi harusi wewe, si mwenzio alikuwa anakaa nje ya nyumba bado. Hapana. Naomba studio tutafute nyimbo nzuri za deni. Hapa sina haja ya kuelekeza. Kama mlivyokuwa mnafanya mkitoroka kwenye maombi, hebu fanyeni na sasa hivi. Studio twende. Tuendelee. Walikuwa wananong'onezana hivyo wakishatoka kwenye maombi. Alikuwa anamwambia anza wewe. Wapi kigelegele? Tafuna. Richard, mwambie mkeo, mwambie tafuna. Mwambie. Ukitaka studio subiri. Ukitaka mwambie kwa Kisafwa, mwambie lianga, mwambie lianga, lianga. Hivyo ndio mlikuwa mnafanya mkitoka kwenye maombi. Mlivyokuwa mkitoka kwenye kwaya inakuwaje? Hapo unajua bibi harusi ndo anahusika sana. Bibi harusi twende. Tujenge sasa. Maana wasukuma bwana. Twende. Wapi kigelegele? Sio! Kamata we! Roho Mtakatifu ananishukia. Muongezee kipande cha keki tafadhali. Muongezee bwana harusi kipande cha keki. Mwanaume kama unataka kumpima kwamba huyu ndio mwanaume sahihi, kwanza awe anajua kula. Ukimwekea ndindi la ugali pale awe anapiga kisawasawa. Ila cha ajabu kwenye keki watu wanakata hivi kidogo, mwekee ugali. Utacheki picha. Mama mbembeleze.